Chama Kikuu cha Ushirika wa Mazao cha Wilaya ya Mtwara Masasi na Nanyumbu MAMCU Limited kipo hatarini kuvunjika baada ya madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Masasi kuweka azimio la kuwashawishi wakulima kupitia vyama vyao vya msingi kujitoa katika chama hicho kikuu kutokana na kutolipwa fedha zao za mauzo ya korosho kiasi cha shilingi bilioni 1.3. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka Masasi mkoani Mtwara anayo taarifa zaidi.
Kati ya shilingi bilioni 1.3 ambazo hazijalipwa kwa wakulima ni kiasi cha shilingi milioni 947 ndizo za wakulima wa halmashauri ya wilaya Masasi na zingine za wakulima wa wilaya Nanyumbu, hali ambayo inazua hoja kwa madiwani wa Masasi kushawishi wakulima kupitia vyama vyao vya msingi kujitoa kwenye mwamvuli wa chama kikuu cha MAMCU.
Na kwa maana kwamba wananchi wetu wanaathirika na hicho kitu kinachoitwa MAMCU. Nilikuwa nataka nielewe kwa mujibu wa sheria za ushirika, sisi tuna uwezo wa kuwashawishi wananchi wetu tukajitoa kwenye hiyo MAMCU, alafu tukatengeneza cha kwetu.
Na ya kumshauri rais alivunje MAMCU kwa sababu ya bodi.
Akizungumza nje ya ukumbi wa madiwani, baadhi ya madiwani wamesema kuwa chama kikuu ndicho kimesababisha wakulima kutolipwa pesa hizo.
Tatizo kubwa hapa ni chama kikuu. Kuna baadhi ya fedha MAMCU wanajua iko wapi, maanake hiyo pesa haipo MAMCU, haipo kwenye chama, lakini MAMCU walipewa.
Tatizo lipo kwenye chama kikuu kwa sababu wanapoingiziwa zile invoice, kwa hiyo wao vyama vya msingi wao ndio wanaenda kuangalia, je, bei dira imetoka shilingi ngapi kwenye invoice yetu.
Lakini pia nimeshachukua hatua kuonana na watu wa MAMCU, nilikwenda na wakulima wangu wachache pale, na wao pia wakaniahidi kwamba wakulima wale wanaweza wakapatiwa hela, lakini hatima yake mpaka sasa tangu nipewe ahadi na MAMCU takriban ni mwezi sasa, wakulima wale hawajalipwa.
Hata hivyo, kaimu meneja wa MAMCU Limited Potensi Luiza amesema kuwa dosari ya kutolipa pesa hizo imetokana na baadhi ya viongozi wa vyama vya msingi AMCOS kutokuwa waaminifu.
Kweli tunakiri chama chetu kinadaiwa na wakulima kiasi kisichopungua bilioni 1 na milioni 373. Tuliweza kugundua kuna fedha ambazo ziliingia kwenye AMCOS nyingine kimakosa. Sasa wale viongozi wa vyama bila kutoa taarifa wakawa wamezi misuse zile fedha. Kwa hatua tulizochukua, kwanza kuziainisha, lakini pia wale wote ambao walifanya huo ubadhirifu kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria.
Kutoka Masasi mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.